Mtazamaji wa J5 TV Online, tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya shughuli nzima ya kuagwa kwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Basi watu mbalimbali wamekuwa hapa nje wakibadilishana mawazo ya hapa na pale, na hapa nakutana na kati ya washiriki ambao wameshiriki katika ibada ya kuaga mwili wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Habari za mchana.
Salama kabisa ndugu mwandishi. Kwa jina naitwa Ipiana Mejala, afisa biashara wa mkoa wa kihuduma DAWASA Mbagala. Kwa kweli tumepokea msiba kwa majonzi makubwa. Cha kwanza, rais alijitahidi sana, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alijitahidi sana katika kutokomeza swala la rushwa. Alibana mianya ya wizi wa fedha, aliimarisha ulinzi katika rasilimali zetu. Hivyo basi zile fedha zimetumika katika kuendeleza miradi mbalimbali ya nchi, ikiwemo mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge wa kusambaza umeme. Pia hata sisi kwenye taasisi yetu au mamlaka yetu ya maji DAWASA, rais pia alijitahidi kutusaidia kuimarisha miradi yetu ya maji hadi kufikia 2021 Disemba, Dar es Salaam tutakuwa tumeshafikiwa na 90% ya maji. Kwa hiyo tunamkumbuka hivyo Rais John Pombe Magufuli alitusaidia katika kuboresha huduma ya maji hapa nchini.
Wakati tuna rais mpya ambaye ameapa jana tu, Mama Samia Suluhu Hassan, unazungumzaje mtazamo ambao Rais Dr. Magufuli ameuacha? Je, anaweza akauendeleza?
Naamini Mama Samia Suluhu Hassan anauweza kwa sababu alikuwa katika timu yake. Kwa hiyo tunachoomba wananchi, najua ataiga mfano wa mheshimiwa, na naamini miradi yote na nguvu yote ambayo alikuwa ameiacha Mheshimiwa Rais ataidumisha.
Wewe kama DAWASA umesema tayari mshapambana kwa asilimia fulani kubwa kabisa jiji la Dar es Salaam kupata maji. Je, rais hayupo ambaye alikuwa anaweka huo msukumo, uko tayari kupambana katika msukumo ule ule wa Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Kwa upande wetu DAWASA tuko tayari kwa 100% kwa kuwa tulishatenga fedha za ndani na hadi sasa hivi tunatumia mapato yetu ya ndani katika kuendeleza miradi yetu. Na hii yote ni msingi mkubwa ambao alituwekea Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania yetu tunatakiwa tujitegemee. Hivyo basi tunatumia rasilimali zetu zote za ndani kuhakikisha miradi yetu yote ya nchi inawafikia watu na watu wote wanafikiwa na huduma ya maji.
Tafadhali jina lako.
Naitwa Atanasi Mchocha, ni customer care wa DAWASA mkoa wa Magomeni. Na
Kutoka Magomeni. Taarifa za rais mmezipata na hatimaye leo umemuona ukamwaga na tayari tunaye rais mpya. Mtazamo unauonaje katika kuiendesha serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa kwa Mama Samia Suluhu Hassan?
kwanza kama kijana wa Kitanzania ni ngumu kupokea kifo hasa cha Rais Magufuli, kwa maana Rais Magufuli ameleta namna ya kujiamini kwa vijana. Ni rais ambaye amenyanyua vijana kwa sehemu kubwa, sasa hivi vijana wamepewa nafasi. Lakini pia tukikumbuka hayo, rais ni taasisi. Magufuli amefariki, Mama Samia jana amehapa. Kwa Mama Samia ataendeleza pale Rais Magufuli ambaye sasa ni hayati alipoishia. Kwa kama DAWASA tunaamini tumempata mtu mwingine ambaye atatuongoza katika kufikia malengo yetu kama Watanzania, katika kufikia malengo yetu kama DAWASA, katika kufikia malengo yetu kama vijana wa kujitegemea na kujikwamua kutoka kuwategemea wahisani au kujikwamua kutoka kuwategemea mabeberu ambao kwa sehemu kubwa wametufikisha Tanzania katika sehemu ambayo ilikuwa ni mbaya. Leo tunaona miradi yote ambayo inaendelea ni kodi za Watanzania. Kwa sehemu kubwa Rais Magufuli na taasisi yake au wasaidizi wake wamefanya kazi, na Mama Samia anaendeleza pale Rais Magufuli alipoishia.
Unawaambiaje wateja wa DAWASA kule Magomeni?
Wateja wa DAWASA Magomeni au DAWASA kwa ujumla, DAWASA tunaendeleza kuwahudumia na kuendelea kuleta ule umoja ambao Rais Magufuli alituambia sisi kama watumishi tumeletwa kuja kuwatumikia, na tutaendelea kuwatumikia kwa uweredi wa mkubwa sana kwa kumwenzi rais wetu Magufuli. Kama Tanzania hatujawahi kuondokewa na rais ambaye yuko madarakani. Kwa mara ya kwanza tumeondokewa. Kwa sehemu kubwa tutamkumbuka kwa kufanya kazi zilizokuwa nzuri na maradufu.
Mimi naitwa Peter Fidel Sintimba, ni mfanyakazi wa DAWASA Temeke.
Billing officer. Yeah.
Kutoka Temeke, wakati huu wanakutazama wengi, hebu tuambie, Rais Magufuli hayupo, sasa tunaye Mama Samia Suluhu Hassan. DAWASA Temeke mmejiweka weka vipi?
Asante. Tumejipanga vizuri. Mama Samia anaweza, tumempokea vizuri, anaweza. Alikuwa makamu wa rais kipindi cha hayati Dr. Magufuli. Kwa tunaamini kwa miaka 5 amepikwa, amepikika, na jana ameapa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tuna imani juu yake kwamba anaweza na atatekeleza miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameiacha na hiyo ambayo ilikuwa katika mpango mkakati. Kwa tuna imani juu ya Mama Samia, anaweza, akiongozwa wakishirikiana na Waziri Mkuu na Baraza la Mawaziri. Nafikiri tumeyumba, watu wanahofu kwamba itakuwaje miradi ya Mheshimiwa Magufuli, lakini tuna imani na Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baraza lake la mawaziri kwamba miradi yote ambayo aliasisi Mheshimiwa Magufuli itaendelea tena kwa kasi zaidi. Tunaamini juu ya uongozi wa Mama Samia.
Kuna watu wanaamini kwamba baada ya kuondoka yeye, kwa sababu vitu vingi alikuwa anatilia mkazo sana na kuweka msisitizo, lakini pia alikuwa ni mtu wa mstari wa mbele, alikuwa sio mtu wa kuletewa taarifa. Alipenda sana kwenda kushuhudia na kuona kwamba nini kinaendelea. Hii inaweza ikawa kwa Mama Samia.
Inawezekana kwa sababu Mama Samia alikuwa anaona bosi wake alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo sasa hivi yeye ndio amepewa kiti. Kwa hiyo tuna imani miradi yote ya Tanzania. Nimeona watu wengine, kumekuwa na mijadala, wengine wanajua sasa wamefikia kwamba ni kipindi ambacho watakuwa wanaiba hela, watakuwa wanafanya, lakini mimi na imani Mama Samia atatekeleza yote, hakutakuwa na rushwa, miradi itakamilika kwa wakati, na naamini kipindi hiki ndio kutakuwa na ukali zaidi kuliko cha Magufuli. Hiyo ndio imani yangu kwamba serikali itakuwa kali kuliko ile ya Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu macho yote wa Tanzania iko kwa Mama Samia na hii serikali mpya ambayo imeapa jana.
Labda unakikumbuka kipi ambacho kiligusa moyo wako ambacho Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alikifanya, iwe kwa jamii au iwe kwa ajili ya taifa kwa ujumla?
Mheshimiwa mtangazaji, ni mambo mengi, ni mengi sana, nikianzia kwenye miradi. Tuko tunapata shida sana sisi ambao tunatokea huko mikoani, lakini sasa hivi barabara ziko vizuri, miradi mingi. Nikija pia kwetu DAWASA ametuwezesha, tunafanya miradi mingi sana, na ile dhana ya kumtua mama ndoo kichwani, yani tunaitekeleza kwa asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo tunamkumbuka Mheshimiwa Rais, ametujengea kujiamini. DAWASA tunajiamini na ni miongoni, ni shirika la kwanza Tanzania. Tunakusanya hela nyingi sana kwa ujasiri ambao tumejengewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa kutuamini, kwa kutupa miradi mingi tunaitekeleza ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ametujengea ujasiri, vijana tunajiamini. Hilo ambalo ni kubwa sana na tutafika mbali sana.
Mimi naitwa ndugu Alidi Jackson Chiwanga, natoka kweli DAWASA kama ulivyokuwa umezungumza, na leo nimekuja kuhudhuria kumwaga au misa ya kumwaga ndugu yetu rais wetu kipenzi John Joseph Magufuli.
Tunajua DAWASA ina watumishi wengi sana. Ulipopata taarifa jana kwamba wewe leo utakuwa kati ya wale ambao watakuwepo katika ibada ya kuaga, kwanza ulijisikiaje?
Taarifa niliipata juzi usiku. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mbaraka alinipigia kwenye saa 6 nikiwa kazini, akiniambia bwana, kuna taarifa zimetolewa kwenye vyombo vya habari kwamba rais wetu wa nchi amefariki. Kwa kweli nilifadhaika na sikujua hatima yetu kama Watanzania itakuwaje. Lakini kwa bahati leo hii nikawa nimechaguliwa kati ya miongoni wa kuja kukiwakilisha kituo changu cha Ruvu Chini kuja kumwaga. Nimefarijika kama kumwenzi na kuyakumbuka yale mema aliyokuwa ameyafanya ndugu rais.
Kwa upande wa DAWASA, kipi hasa ambacho unakikumbuka rais alitembelea DAWASCO na akakifanya ambacho labda hukuwa umefikiri kama anaweza akatoa maamuzi ya namna hiyo? Kipi hasa?
Mimi ninachokumbuka kwa DAWASA ni uwekezaji. Ukiangalia mitambo yetu, ukianza Ruvu juu na Ruvu chini, ile bana sijawahi kuona. Wamewekeza mitambo mikubwa ambayo inahudumia na ndio inayotufanya tutembee kifua wazi. Mabilioni ya fedha yamezama pale, lakini juhudi za rais wetu wa jamhuri ambaye leo tunamwaga.
Mwanzoni DAWASCO ilikuwa inaonekana kulikuwa na Watu at least wale ambao wana umri mkubwa zaidi, lakini sasa naona kama kuna mchanganyiko, hasa vijana wakiwa wengi. Hii nafasi ni kwa sababu tu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa utawala wake.
Hapana, haya ni mageuzi ya tuseme ya kiteknolojia au kimazingira. Zama za zamani tulikuwa tunafanya kama sisi au wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi tunaweza tukasema kwa ajili ya chachu. Hata yeye mwenyewe alisisitiza kwamba kuweka wasomi, nalo hilo nalo limechangia. Wamekuwa wasomi vijana kweli wachapakazi ambao wameingizwa, naona. Kwa hiyo naye hiyo ni moja ya juhudi za nani, ingawa ni mfumo tu ambao umeweza kugeuza.
Mimi ni kushukuru sana, nikutakie majukumu mema DAWASA Ruvu Chini.
Mimi kwanza tu niwashukuru ndugu watangazaji wote tu nani kwa ajili ya huyu kumwaga, lakini niweze tu kuchukua fursa kuwapa pole sana wakazi wenzangu, kwa sababu mimi huku niko kikazi, lakini mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Dodoma, hasa tarafa ya Kikombo. Hii tarafa iko nje tu ya ile ikulu yetu tunayoijenga pale Dodoma, naona. Kwa hiyo niwape pole sana. Najua hata juzi jana nilikuwa nasikia kuna chombo cha habari kimoja, wengine wakasema sasa hili jengo, kwa sababu pale wanajenga kuta kwa ajili ya ile hifadhi ya ikulu, wakasema sasa tunajenga, atakuja kukaa nani? Kwa hiyo niwape nani pole nyingi sana, na kesho kutwa nadhani watakuwepo. Mungu akipenda na mimi naweza nikajumuika nao kesho, Mungu akipenda naweza nikaondoka.